Si ndio? Naomba utoke. Nimeshatoka, toka. Usilete mambo yako ya ajabu.
Mume wangu, naomba unisikilize, sasa nitaenda wapi?
Kila siku nakwambia, unashindwa kunielewa.
Mbona mume wangu?
Toka, toka. Nisikilize mpumbavu na nusu. Kila siku nakwambia humu ndani wanaingia rafiki zangu, lakini wewe unashindwa kujielewa, unashindwa kujisafisha.
Mume wangu, naomba unisamehe, sasa mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi ndo mume wangu?
Kwa hiyo pajui pa kwenda, si ndio? Yaani siwezi kuishi na mwanamke ambaye anashindwa kujielewa au kujitambua. Nisikilize nikwambie. Na ili ninalokuambia kaa ulifikirie mara mbili mbili. Si unanielewa? Naomba utoke hapa. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu.
Mume wangu, huu ni ugonjwa tu wa muda mume wangu. Naomba univumilie. Nipe basi hata mwezi mmoja tu, mwezi mmoja na kuahidi.
Sina msamaha na wewe. Naomba uondoke. Toka! Ah, uelewe. Nikuchukulie panga. Wewe nisikukute na mmoja wewe. Nimesha kuchoka. Kila siku unaniharibia godoro. Chaka zinaoza kwa sababu yako, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine nikikuona hapa takuonesha, lazima nivunje miguu yako.
Ninavyokuambia, Musti amenidhalilisha. Musti amenifukuza. Amenitupia mabegi nje mbele za watu. Yaani sijui leso langu mimi nitaiweka wapi. Sijui nitakuwa mgeni wa nani. Sijui. Ameshindwa kunivumilia. Nimemwambia basi naomba univumilie hata mwezi mmoja. Huu ni ugonjwa tu. Na hapa nilipo nilikuwa natafuta dawa. Mimi bado nampenda.
Pole. Pole shoga yangu. Hapo sasa mimi cha kukusaidia, nitamtafuta Musti, nitaongea naye.
Shida sio kuongea naye. Shida amenidhalilisha Esther. Mimi nitaiweka wapi sura yangu? Naumia. Hebu vaa viatu vyangu, sikia ya maumivu nayopata. Naumia.
Pole, usilie. Mimi nitakusaidia. Pole.
Naumia.
Pole, usilie sasa, nyamaza. Mimi nitakusaidia, nitajaribu kuongea na Musti, umesikia? Kwa hiyo pole, ondoa mashaka. Nitajaribu kuongea naye.
Naona umetumwa au umekuwa kuwaji wa kuwadia watu. Nikwambie kitu kimoja. Sina muda mchafu wa kukaa kusikiliza upumbavu unaongea. Alafu kama ukikojozi mwenzio amekutuma, naomba ushike adabu na uniheshimu. Si unanielewa? Kama mwenzio anajikojolea, wewe unaweza ukajinyea kabisa.
Unasemaje Musti? Kwa unanifananisha na mwanamke wako? Hem, niangalie kama naweza kujinyea mimi. Hem, niangalie vizuri babu wewe.
Kwa hiyo hivi unadhani kwa kisho chako unaweza ukaniteka, si ndio? Nisikilize, sina muda wa kutembea na chizi kama wewe. Wewe na yule akili zenu moja. Mwanamke unakaa unajikojolea kitandani. Umeambia mimi nalea mtoto au na namna ya kulea mtoto? Naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu.
Nyo. Najinyea. Kwa unanifananisha mimi na wewe mwanamke wako? Ovyo. Mwanamume mwenyewe ovyo kabisa. Kwa unaona mimi najinyea? Fala wewe.
Basi sawa, nakupigia sasa. Ah, vipi tena?
Fredi, naomba tuingie ndani tuzungumze.
Mimi na wewe tuingie ndani tuongee. Haya. Unataka kuongea nini mimi na wewe?
Hatuwezi kuzungumzia hapa, naomba tuzungumzie ndani.
Hivi una akili kweli wewe? Unatumia akili kweli?
Naomba unipe dakika moja tu tuzungumze ndani, nakuomba tafadhali.
Hata dakika 3 sikupi. Mimi na wewe kuingia ndani sahau. Mimi kukufanyia chochote humu ndani sahau, kwa sababu nakujua vizuri. Umeelewa? Alafu umesahau kile ulichokifanya ndani? Umesahau mara ya mwisho kwa nini nimekutimua hapa? Ni kwa sababu wewe kikojozi. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kustahimili kuishi na wewe. Mimi siwezi kila siku nanuka mikojo mbele za watu, mbele za marafiki zangu, wananiambia kila siku mtoto sina. Haya, mikojo naitoa wapi? Mimi ninuke mikojo ya mtu mzima? Siwezi. Siwezi kukupeleka ndani kwangu ukapakaza mikojo. Kwanza hapo ulipo wenyewe kwanza unanuka mikojo. Inakuwaje nikuingize kwangu? Alafu hatuna mahusiano. Vipi wewe?
Fredi, sina pa kwenda. Basi naomba unisaidie hata nauli, tu nauli.
Kwani una ndugu? Una marafiki? Hata hiyo nauli yenyewe mimi sina. Siwezi kukusaidia mimi. Wewe mwanamke gani? Mzuri sawa lakini kikojozi. Kuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kuishi hivyo? Mimi siwezi. Inawezekana hata hizi nguo zenyewe zina mikojo yani kwa sababu nimeongea na wewe muda mrefu hapo. Wewe vipi babu?
Mimi kukusaidia nitakusaidia, lakini kwa sharti hili moja, nahitaji uwe mke wangu.
Kwani hauwezi kunisaidia mpaka niwe mke wako?
Hivi unachekesha eh? Hivi kuna msaada bure bure hapa mjini? Wewe ulishaona wapi? Eh? Isitoshe mimi naishi peke yangu. Haya, unahitaji kulala na mimi humu ndani kusaidia kuweka ndani. Inikuache tu kile sile si mtoto jinsi ulivyokuwa mzuri wewe. Eh? Angalia paja hivi mtoto. Yaani wewe mtoto, sawa. Ukiwa mimi kwangu mimi, eh? Nitakuhudumia kuanzia nywele, kucha, nguo mpaka losheni nitakununulia. Sawa? Afu mtoto unajua ni mzuri sana. Ah. Sasa mbona nitoa utaki au? Sasa kama hapana, mbona unanitoa nisikushike?
Nimekubali.
Umekubali? Sasa mambo ndo hayo. Sawa. Kwa hiyo wewe kama umekubali usiwaze, sawa? Tutakuwa tunapika pakua kwamba mimi nitakuwa mume, wewe utakuwa ni mke. Tumeelewana? Sawa. Mtoto mzuri wewe. Bigi kipini chako tu hicho. Lakini mbona nasikia uko mtaani kwamba wewe unajikojolea?